Ndiyo shangwe, nderemo na vigelegele baada ya mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Kalasinga kupeana basi itakayorahisisha usafirishaji wa watoto hao walemavu katika shule hiyo ya msingi ya Nalondo CBM.
Nikaona hawa watoto maisha yenye wanapitia. Nikaona watoto wakati wanafunga kwenda nyumbani, vile pikipiki zinawaumiza saa zingine kutoka hapa kwa wheelchair mpaka kwa pikipiki ndio apate matatu. I failed for them as a human being. Na watoto wanaenda nje kufanya michezo. Bwana Senator, umeona trophy mbele ziko mingi sana. Volleyball number 1 in Kenya. Darts number 1 in Kenya. All those trophies wanaendanga tu, wana hire vehicles ya kuenda. Kuanzia leo wataenda kwa basi lao.
Akiandamana na seneta kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli, wamesema kuwa itawalazimu kuanzisha mchakato mzima bungeni kwa waziri wa mambo ya kigeni Daktari Alfred Mutua kwa watoto wanaotekwa na kupotelea mataifa ya kigeni kwa sababu ya kutafuta ajira.
Sospeter Ngahu anatoka Chwele, mama yake ako Kanduyi. Na alinipigia simu akasema ako kule nchi inaitwa Malaysia. Na Malaysia ni nchi ambayo asilimia 50 ni wanyama wa pori na misitu. Alidanganywa na mtu fulani kule Nairobi, wakatoka vijana 5 kwenda ng'ambo kutafuta kazi. Wao wako Malaysia, wanaishi kama wanyama wa porini. Wanaishi katika mahandaki ya mizigo kule Malaysia. Wameambia balozi tuko na shida. Balozi hajasikia chochote. Wametuma barua pepe. Serikali inalala usingizi wa pono. Mimi nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza na Mheshimiwa Alfred Mutua na waziri wa leba kwamba tumepasua mbarika, na mimi mtu wangu wa Bungoma kama ako kwa orodha ya hao watu. I will come for you, Mheshimiwa Alfred Mutua.
Akitilia mkazo swala hilo, Majimbo amesema kuwa watoto wengi kwa sasa wamepotelea mataifa ya nje na kuteseka, jambo ambalo linazidi kuwatia tumbo joto kila kukicha.
Waziri wetu wa Foreign Affairs, tuko na challenges mingi sana. Kuna vijana ambao hawana kazi hapa nchi yetu ya Kenya, wanaenda kutafuta nchi ya nje kazi ama vibarua. Tuko na very bad agents ambaye kazi yao ni kutafuta pesa na wanaenda kuuza watoto wetu katika hizo nchi za nje. Wengi wao wameuawa, wengi wao tumezika Kenya wengi sana. We want to ask this able government, na wewe Mutua waziri, kazi yako nataka tuangalie kila mtoto mwenye atoka Kenya kwenda nje asajiliwe tumjue.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.